Imani imepotea.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Johayna Abdallah. Niko hapa kwa nia ya kuitambulisha albamu yangu mpya itakayokwenda kwa jina la Imani, ambayo imetengenezwa chini ya producer Mofire, Fire Records na kudirektiwa na director Bansel Otieno. Kaeni mkao wa kula kwa albamu yangu pia na kwa albamu pia ya kakaangu Rahim Dalu ambayo imedirektiwa na director Tizo, Tiznet, TZ.
Leo nitasimulia historia yake Nabia tangu mwaka hijiria na Madinani.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa jina anaitwa Rahim bin Umar. Lengo na madhumuni ya kusimama hapa mbele yenu kwa wewe ambaye unatuangalia hivi sasa ni kwa ajili ya kutangaza albamu mbili zinazokuja mbele yako. Ya kwanza ni ya dadangu Johayna binti Abdallah inayokwenda kwa jina la Imani, lakini vile vile kwangu mimi mwenyewe nikiwa nimeshirikiana naye dadangu Johayna binti Abdallah inayokwenda kwa jina la Wajaalie ya Rabbi. Usikose kupata nakala halisi kabisa ya kopi hizi ambazo zinakuja hivi soon. Lakini vile vile tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wale ambao wametusimamia katika kazi zetu, ma distributors, ma producers, ma director na wale ambao wanatuunga mkono katika kila hali, ikiwemo wewe ambaye unatuangalia hivi sasa, kwani sisi bila wewe tusingesimama hapa kuyazungumza ambayo tunazungumza, au sio dadangu? Hebu mwambie kidogo nawe neno kidogo akupate.
Mimi ninachopenda kuambia kwamba wakae tayari kwa mambo mazuri yanayokuja, kwa sababu album ni nzuri ambazo zimebeba ujumbe wa kuelimisha jamii kwa ujumla. Ni hivyo tu.
Ndugu waumizana kisa mali ya baba, mwana umiza mama kisa mali ya baba. Tumemsahau sana Mola wetu Rabana, wajane waonewa haki zao wanyang'anywa.
Kama mbabe. Acha uone.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mohamed Omar, ama wengi wanapenda kuniita Ahmad Tizo, ama kwa jina la maarufu ni Tizo. Natokea pale kisiwani Pemba. Alhamdulillah, nashukuru kwamba nimeingia katika mji huu wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kufanya project za kakaangu Rahim. Lakini vile vile nashukuru kwamba nimepata shavu kubwa sana, kwa sababu pia nilikutana na watu ambao sikutegemea kwamba nitaweza kukutana nao, ambao pia wao ndo sababu ya kunifanya mimi niweze kufanya vizuri katika tasnia hii ya production. Yaani kiukweli nasema nafarijika sana, kwa sababu naamini kwamba kwa kile kidogo tu ambacho nimewahi kukifanya au nimeshakifanya katika albamu hii ambayo imepita, basi naamini kwamba wengine wakiona tu kazi yangu, basi naamini kwamba wanaweza kucomment kitu fulani hivi ambacho kitanifanya mimi nisonge mbele, kwa sababu siku zote chochote ambacho utakifanya kama hujapata comment yoyote hata ya mtu mmoja, basi unatakiwa ujaribu tena. Lakini vile vile hata kama ukipata comment unatakiwa ujaribu tena tena na tena. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba kwa hapa ambapo nimefikia mpaka sasa hivi najiandaa kwa ajili ya kufanya vitu vizuri zaidi ya vile ambavyo umeviona. Kampuni yangu ni Tiznet Film Company ama Tiznet Company kutokea pale pande za Pemba.
Hayo